In some countries in Africa, people like to have bet after the main brand. So the brand was Leon. It was created in 2008 and it's based in Malta. It's covering already 20 countries in the world. And starting last year, 2023, the management decided to enter Africa. So after a thorough research, we have decided to enter Tanzania because you have a good way of doing business here. You have some infrastructures, internet is fast, the people are smart, and you already have like a good competition. When we talk about football, you also know that we have like two big clubs in the country, so there is a huge football fan base. So July last year, August last year, 2023, we have decided to enter Tanzania. We started the company in October 2023, and we have started operations in August this year, 2024. So now the brand is operating for the past 3 months. We are doing well. And just like to give you a brief about me, I've been in Africa for the past 13 years, live in 7 countries. I've been to Tanzania before. I also climbed Kilimanjaro 2 years ago. So it's a country I really know, and that was also a push for the start in Tanzania. So my colleague is going to talk about the launch today, what's happening. But we want to say to people that Leonbet has 16 years experience. And it's not just like a brand new company coming in Tanzania, like you have seen before. They have seen that Africa is nice, so they are coming, and then of course, like after a year, they are closing. No, we are here to stay. We have the right management, we have the right people, we have the right structure, and we hope to perform like very soon. So we find Tanzania being a peaceful country, very hosting and interesting. So before doing expansions in the future, we are planning to stay like a couple of months, explore, observe, recruit more people, because that's also what we are doing. We are investing in the country. Our office is located at PSSSF Tower in Milimani, if you know the big blue tower, the highest tower in East Africa. So I'm also very proud to say that our offices are there. And we have already 29 employees working full time, and we're going to keep recruiting. So if you have some people who know who are looking for a job also, you can check the LinkedIn profile of the company, and we are recruiting some people.
Leo tunafanya soft launch, tunazindua chapa kubwa kwenye Kubashiri ambayo ni kampuni ya Leonbet. Kwa hiyo katika maandalizi tuko na Cheka Tu ambao wanafanya Cheka Tu Leonbet Edition ambao tutakuwa na karibia wachekeshaji zaidi ya 14. Lakini pia tutakuwa na msanii Maua Sama ambao atazindua EP yake kwa leo na atafanya live performance. Kwa hiyo tegemeeni show kubwa, tegemeeni mambo mazuri na mje kwa wingi. Kwa show ilivyo tulivyoandaa the event, of course kutakuwa kuna kiingilio, lakini kutakuwa kuna wageni waalikwa ambao watakuwa wamegawanyika sehemu mbili. Kutakuwa kuna VVIP ambao ni tuseme ni partners wetu as in wa Leonbet ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu, lakini pia kutakuwa kuna VIP ambao ni washindi ambao wamecheza mchezo wa kubashiri na Leonbet. Tumetoa zaidi ya tickets 120 kwa washindi, kwa hiyo na wenyewe watapata VIP experience. Kutakuwa na wageni wengine waalikwa ambao ni waigizaji wa filamu wa Bongo Movie ambao pia tunashirikiana nao kwa ukaribu, na wenyewe watakuwa wamealikwa. Lakini pia kutakuwa kuna VIP invitees wa kutoka Cheka Tu. Lakini pia ili tusiunyime umma nafasi pia ya kuja kuattend event kubwa, kuna tickets zitauzwa ambayo ni gharama nafuu. Kutakuwa kuna VIP tickets za shilingi 50,000 na nyingine regular zitakuwa ni shilingi 20,000, kwa sababu lengo ni wote tuje tupate burudani na tufurahi.
Kwa kucheka kutakuwa mara mbili.
Yaani unacheka mara mbili.
Waliobashiri na kushinda, lakini pia stejini kutakuwa.
Na lengo zima la kufanya na Cheka Tu ni kutokana na asili ya Leonbet ilivyo, kwa sababu ndio betting company pekee ambayo inakupa guarantee. Mkeka wako ukiweka mara kwanza ukichanika unarudishiwa, na unaweza ukabeti mpaka mara 4. Kwa hiyo ni kucheka tu, na ndio maana tumeamua kufanya kazi na Cheka Tu.